Yeah, karibu sana ili kumfahamu nyota anayepigiwa chapuo kubwa zaidi kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, naye ni Celestine Ecua. Celestine Ecua amezaliwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2002, kwa sasa ana miaka 23. Nyota huyu anacheza kwenye nafasi ya kiungo mshambuliaji, yani nambari 10, lakini pia anaweza kucheza winga, yani winga ya kushoto, wengi tukifahamu kama nambari 11. Nyota huyu kwa msimu wa mwaka 2024-2025 amehudumu pale kwenye timu ya Zoman FC inayoshiriki ligi kuu soka ya nchini Ivory Coast. Mzaliwa huyu wa nchini Ivory Coast kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliotamatika alicheza michezo minne na kufunga takriban magoli mawili, wakati kwenye ligi kuu soka ya pale nchini Ivory Coast kwenye msimu 2024-2025 amefunga magoli 13 na kutoa asisti 12 akihusika kwenye magoli 25. Na nyota Celestine Ecua ndiye most valuable player, yani MVP, mchezaji bora wa ligi kuu soka ya pale nchini Ivory Coast kwa msimu wa mwaka 2024-2025. Msimu wa 2021-2022 MVP alikuwa ni Stephane Aziz Ki aliyejiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Msimu uliofuata MVP wa Ivory Coast alikuwa ni Pedro Pacome Zouzoua Profesa, naye alijiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Wakati msimu 2023-2024 tuzo ya MVP ilikwenda kwa Jean Charles Ahoua ambaye ni nyota wa klabu ya Simba, na msimu wa mwaka 2024-2025 tuzo ya MVP imekwenda kwa Celestine Ecua anayetajwa kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Je, una jambo gani la kuzungumza kuhusu nyota huyo Celestine Ecua? Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kusalia nasi. Niliyekuletea taarifa hii langu jina mimi ni Kefasi Acrobatic.